Karibu mtazamaji wa TBC1 popote pale ulipo kwenye kipindi cha Kutoka Kanisani, ambapo Jumapili hii ya leo tunasali na Wakristu wa parokia Bikira Maria Mama wa Mwokozi Sinza hapa jijini Dar es Salaam. Leo ni Jumapili ya saba ya kupaa Bwana, ambapo leo Bwana Yesu ameweza kupaa tokea siku alipofufuka. Vile vile misa hii ni maalum kabisa ambapo Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania wanaadhimisha miaka 50 ya jubilei yao tokea baraza hilo liweze kuanzishwa hapa nchini Tanzania. Misa leo inaongozwa na askofu msaidizi wa jimbo la Dar es Salaam Methodius Kilaini. Kwaya ambayo itaimba katika misa hii ni kwaya pamoja ya parokia hii ya Sinza. Ninayekuletea matangazo haya mimi ni Festus Makerubi kwa niaba ya mpiga picha Abed Butu. Tunakukaribisha tuweze kusali pamoja. Karibuni.
Siku ya leo tuna bahati ya kuja kutangaza, kualika na kuanza maadhimisho makubwa ya miaka 50 ya uanzilishi wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania TC. Ndiyo sababu pamoja nasi tuna katibu mkuu wa Baraza la Maaskofu, mapadre na masista wanaosimamia sehemu na idara mbalimbali za Baraza la Maaskofu. Tatu, vile vile tunaadhimisha, kwa sababu mwaka huu tunaadhimisha miaka 30 ya jumuiya ndogo ndogo, hivyo na yenyewe tunakuja hapa Kuiadhimisha, na hasa kwa namna ya pekee leo kualika Wakristo wa Dar es Salaam waweze kushiriki pamoja na kanisa zima la Tanzania katika kuadhimisha miaka 50 ya Baraza la Maaskofu. Na tukiwa katika adhimisho hilo, na hasa tukiwa tunawaombea kwa namna ya pekee vijana wetu ambao ndio Tanzania ya leo na kanisa la leo na kesho, tujute dhambi zetu, tujiweke tayari kutoa sadaka takatifu na kuungamia Mungu Mwenyezi. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu na atufikishe kwenye uzima wa milele.
Bwana utuhurumie, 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 e Bwana, e Bwana, utuhurumie, utuhurumie, e Bwana, e Bwana, utuhurumie, ewe Kristo, utuhurumie, utuhurumie, Kristo, ewe Kristo, utuhurumie, utuhurumie, Kristo, tuhurumie, Bwana utuhurumie, utuhurumie.
Ee Mungu Mwenyezi mwenye huruma, tunaomba Roho Mtakatifu anapokuja atukamilishe sisi tuwe hekalu la utukufu wake kwa kukaa ndani yetu. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristu mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu daima na milele.
Somo katika kitabu cha nabii Isaya.
Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta niwahubiri kwa unyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa na siku ya kisasi cha Mungu wetu, kuwafajiri wote waliao, kuagizia hao waliao katika Sayuni wapewe taji la maua baada ya majivu, mafuta ya furaha baada ya maombolezo, vazi la sifa badala ya roho nzito, wapate kuitwa miti ya haki iliyopandwa na Bwana, ili atukuzwe. Bali ninyi mtaitwa makuhani wa Bwana, watu wawaiteni wahudumu wa Mungu wetu. Mtakula utajiri wa mataifa na kujisifia utukufu wao. Maana mimi Bwana naipenda hukumu ya haki, na uchukia wivi na uovu. Nami nitawalipa malipo katika kweli, nitaagana nao na agano la milele, na kizazi chao kitajulikana katika mataifa, na uzao wao katika kabila za watu. Wote wawaonao watakiri na kuwa wao ni kizazi kilichobarikiwa na Bwana. Hilo ndilo neno la Mungu.
Somo la kwanza ndio limekwisha somwa na Christopher Mimata, mtoto huyo ambaye ndio anapokea kipaimara kwa mara ya kwanza siku ya leo, na wimbo unaoimbwa hivi sasa ni Njoo Roho Mtakatifu, ukiimbwa na kwaya pamoja ya parokia hii ya Sinza.
Ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja. Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyika kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Na walikuwako Yerusalemu Wayahudi wakikaa, watu watauwa, watu wa kila taifa chini ya mbingu. Basi sauti hii iliposikiwa, makutano walikutanika, wakashikwa na fadhaa, kwa kuwa kila mmoja aliwasikia wakisema kwa lugha yake mwenyewe. Lakini Petro akasimama pamoja na wale 11, akapaza sauti yake akawaambia, enyi watu wa Uyahudi na nyinyi nyote mkao Yerusalemu, lijueni jambo hili, mkasikilize maneno yangu. Enyi waume wa Israeli, sikilizeni maneno haya. Yesu wa Nazareti, mtu aliyedhihirishwa kwenu na Mungu kwa miujiza na ajabu na ishara, ambazo kama nyinyi wenyewe mnavyojua. Mtu huyu alipotolewa kwa shauri la Mungu lililokusudiwa na kwa kujua kwake tangu zamani, nyinyi mkasulubisha kwa mikono ya watu wabaya, mkamuua. Yesu huyo Mungu alimfufua, na sisi sote tu mashahidi wake. Basi yeye akaisha kupandishwa hata mkono wa kuume wa Mungu, Na kupokea kwa Baba ile ahadi ya Roho Mtakatifu, amekimwaga kitu hiki mnachokiona sasa na kukisikia. Hilo ndilo neno la Mungu.
Binti huyo Rebeka Paulo ndio amemaliza kusoma somo lake la pili, na leo ikiwa ni Jumapili ya saba ya kupaa Bwana. Kumbuka hiki ni kipindi cha Kutoka Kanisani, na leo hii tunasali na Wakristo wa parokia ya Bikira Maria Mama Mwokozi. Hii ni parokia Sinza iliyopo hapa jijini Dar es Salaam.
Bwana awe nanyi. Somo katika Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Mkutano mkuu ulipokutanika na wale waliotoka kila mji wakimjia, Yesu alisema kwa mfano. Mpanzi alitoka kwenda kupanda mbegu zake, naye alipokuwa akizipanda, nyingine zilianguka karibu na njia, zikakanyagwa, ndege wa angani wakazila. Nyingine zikaanguka penye mwamba, zilipoanza kumea zikakauka kwa kukosa rutuba. Nyingine zikaanguka kati ya miiba, na miiba ikamea pamoja nazo ikazisonga. Nyingine zikaanguka penye udongo mzuri, zikamea, zikazaa moja kwa 100. Alipokuwa akinena hayo, alipaza sauti akisema, mwenye masikio ya kusikia na asikie. Wanafunzi wake wakamuuliza, maana yake nini mfano huu? Akasema, ninyi mmepewa kuzijua siri za ufalme wa Mungu, bali wengine kwa mifano, ili wakiona wasione na wakisikia wasielewe. Na huu mfano maana yake ni hii: mbegu ni neno la Mungu. Wale wa karibu na njia ndiyo wasikiao, kisha huja Ibilisi akaliondoa hili neno mioyoni mwao, wasije wakaamini na kuokoka. Na wale penye mwamba ndio wale ambao wasikiapo hulipokea lile neno kwa furaha, nao hawana mizizi, huamini kitambo kidogo, na wakati wa kujaribiwa hujitenga. Na zilizoanguka penye miiba ni wale waliosikia, na katika kuenenda kwao husongwa na shughuli na mali na anasa za maisha haya, wasiivishe lolote. Na zile penye udongo mzuri ndio wale ambao kwa unyofu na wema wa mioyo yao hulisikia neno na kulishika, kisha huzaa matunda kwa kuvumilia. Hilo ndilo neno la Bwana.
Kristo. Leo tulivyosema, tumekuja na malengo yetu, na kati ya hayo moja kuu ni vijana wetu hawa ambao wanakuja kupata sakramenti ya kipaimara. Kama tulivyosikia katika somo la pili, Jinsi mitume walivyopata Roho Mtakatifu na wakaweza kutoka na kwenda kuinjilisha. Petro aliyekuwa mwoga akaanza kuhubiri. Tunatumaini na vijana wetu hawa wakishapata sakramenti ya kipaimara waweze kuwa na nguvu za kuweza kwenda kuhubiri neno la Mungu na kulitangaza kwa matendo yao mema, kwa sala zao wanazosali, na vile vile kwa kuwa na watu, kwa kuhubiri na kwa maneno yao. Hivyo kwa matendo yao, kwa sala na kwa mahubiri yao. Tunataka sasa mjue kwamba mtakuwa mmekomaa na mtakuwa tayari kutenda kwa sababu mnaamini kwamba Kristu yuko pamoja nanyi. Vijana wangu, mko tayari? Mko tayari kwa kipaimara? Ni vizuri. Na siku ya leo nilivyosema, ningependa vijana wangu, licha ya kuwaeleza juu ya kipaimara, niwaeleze juu ya kanisa mnaloingia, na hasa kwa namna ya pekee ni fursa maalum niwaeleze juu ya hili kanisa la Tanzania, niwaeleze juu ya Baraza la Maaskofu linaloratibu shughuli hizi za kanisa la Tanzania, ambalo mwaka huu linafikisha miaka 50 tangu lizinduliwe. Baraza la Maaskofu ni umoja wa maaskofu wote wa Tanzania wakishirikiana na Wakristo wote, mapadre, watawa, katika kuendeleza na kuratibu kwa pamoja shughuli za kanisa Katoliki. Hili baraza la maaskofu walikuwa wanakutana kutana toka zamani. Mwaka 1912 walikutana mara ya kwanza, lakini walianza kukutana rasmi mwaka 1956. Wakaanza kukutana na wakaanza polepole kuunda huu umoja wa maaskofu, huu umoja wa maaskofu wa kuratibu shughuli zao, ili kusudi wakisaidiwa na walei, wakisaidiwa na watawa, waweze kupanga mikakati ya uinjilishaji. Na hii kitu walichokiunda mwanzoni waliita Catholic Welfare Organization, lakini polepole wakaenda wanageuza jina, na mwaka 1957 ndipo wakasajili serikalini huu umoja wa maaskofu. Lakini ni mwezi wa 6 mwaka 1958 walipokutana rasmi mara ya kwanza hapa Dar es Salaam. Na ndiyo sababu na sisi mwaka huu mwezi wa 6 tarehe 8 tutaadhimisha rasmi miaka 50. Na adhimisho hili rasmi tutalifanyia pale katika sehemu yetu muhimu sana ya Msimbazi, ambapo watakaribishwa Wakristo wote wa Dar es Salaam wakiunganika na Wakristo wote wa Tanzania, ili siku hiyo tarehe 8 mwezi wa 6 mwaka huu tuweze kukusanyika pale Msimbazi pamoja na maaskofu wote wa Tanzania, pamoja na wakuu wa mashirika ya watawa wa Tanzania, pamoja na viongozi wa mashirika ya walei, pamoja na viongozi wa vyama vya kitume, pamoja na waamini wote. Tunakusanyika pale Msimbazi kuadhimisha tukio hilo. Na hilo ndio tumekuja leo kuanza adhimisho nanyi nyinyi vijana. Muanze tayari sasa kuelewa kanisa lenu la Tanzania likoje, lilianzaje, lilikwendaje. Kanisa la Tanzania, wamisionari wa kwanza walifika mwaka 1865 na walifika kwanza kule Zanzibar wakitoka Reunion kule visiwani, na mwaka ule ule ndio wakafika mapadre wa Roho Mtakatifu. Lakini kwa sababu kule Zanzibar mambo yalikuwa magumu na pamoja na mambo ya utumwa, wakaona waje Tanzania bara. Na Tanzania bara walifika mwaka 1868 wapi? Bagamoyo. Hivyo vijana wangu, mkumbuke kwamba kanisa la Tanzania hapa bara, mama yao, kanisa lao la kwanza, adhimisho lao la kwanza la Ekaristi Takatifu lilikuwa wapi? Bagamoyo. Lilikuwa wapi? Tukumbuke kwamba Bagamoyo ndio pale kanisa lilianza. Najua watoto wa Utoto Mtakatifu mmesha kwenda kuiji kule.
Pamesimikwa msalaba pale waliposimika msalaba wa kwanza mwaka 1868. Mwaka gani? 1868 ndipo pale waliposimika msalaba wa kwanza, na hao walikuwa wamisionari wa Roho Mtakatifu. Na baada ya hao wakaja wamisionari wa Afrika tunaoita mapadre weupe, ambao walipita hapa mwaka 1878, wakaenda huko Tabora, wakaenda Ujiji, wakaenda mpaka kule Mwanza, Bukoba, mpaka Uganda. Baadaye watatu wakaja wa Benediktini, au ndio wakaanzia hapa jiji la Dar es Salaam, makao yao yakiwa Pugu. Na pale Pugu walijenga kanisa la kwanza la Dar es Salaam mwaka 1887. Na baada ya kujenga hilo kanisa la kwanza, wale ambao walikuwa hawapendi wakaja, wengine wakafa. Kuna makaburi ya mashahidi ya Wabenediktini vijana wa miaka 20 na waliokuwa mashahidi wa kwanza, mbegu ya kwanza iliyopandikizwa hapa. Hivyo ndiyo sababu tumefanya kituo cha Pugu kiwe kituo cha hija. Ndipo kanisa la kwanza la Dar es Salaam lilisimikwa, na pale wamezikwa mashahidi. Nenda pale ukaombe, umwombe Mwenyezi Mungu naye atakusaidia. Hiyo kilikuwa kikundi cha tatu cha Wabenediktini. Cha kwanza cha wa Roho Mtakatifu, cha pili cha mapadre wa misionari wa Afrika, na cha tatu cha Wabenediktini. Natoka hapo mashirika mengi sana yamekuja, wa Kapuchini wamekuja, wa Konsolata wamekuja, wa Salvatoriani wamekuja, ambao ndio tunao hapa katika kituo katika parokia yetu ya Sinza, Mwenge na Kurasini. Ni mashirika mbalimbali ambayo yamekuja na kuinjilisha. Pamekuja mashirika ya masista, watawa wanawake waliokuja wa Damu Takatifu, wakaja masista wa misionari wa mama wa Afrika, wakaja. Sasa tunao wengi ambao wanainjilisha. Na leo hii tunapoongea juu ya Baraza la Maaskofu, tunajivunia kwamba kanisa limeenea Tanzania nzima. Na wakati huu tunapoongea tuna Wakristo zaidi ya milioni 10. Tuna Wakristo wa Katoliki Tanzania zaidi ya milioni 10, au 28% kabisa ya wakazi wote wa Tanzania ambao ni takriban milioni 38. Hivyo tumpongeze Mungu kwa kazi nzuri ambayo imetendeka. Na licha ya kuendeleza kazi hii, shida tunayokuwa nayo ni wachungaji. Tungependa kuanzisha maparokia mengi, lakini wachungaji wanakosekana. Mapadre wa kwanza hapa Tanzania wazawa walikuwa mapadre wanne, wawili kutoka Mwanza na wawili kutoka Bukoba, waliosomea katika seminari ya Rubya na wakapata upadre mwaka 1917. Ndio mapadre wa kwanza. Na sasa hivi hapa Tanzania tunao mapadre 2080 wa Afrika kwa wazungu. Na ukisema mapadre wa jimbo tu, mapadre wa jimbo tu, yani akina sisi, ukitoa hawa wa misionari wa kwenu hapa, tuna mapadre 1382 wa Afrika. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, lakini hawatoshi. Tunataka na ninyi vijana wengine mje muwe mapadre, na wanaobaki ni mapadre wa mashirika. Lakini tunamshukuru Mungu, zamani uliposema mapadre wa shirika ulimaanisha wazungu, baadaye wakaja Wahindi, lakini leo mapadre wa mashirika ni akina Afrikanus wa Afrika, na jina hilo hilo ni akina Afrikanus. Hivyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Hivyo tunapoadhimisha miaka 50 ya Baraza la Maaskofu ni kwamba limefanya kazi. Kwa sasa hivi tuna majimbo 30 na huenda na mengine yataendelea kuanzishwa, iwe pawepo na urahisi wa uinjilishaji. Tuna majimbo 30 na tunamshukuru Mungu, hatuhitaji askofu misionari kuja kutawala jimbo. Maaskofu wote ni wazawa wa Tanzania. Na tunaendelea kuanza maparokia.
Ukishika Tanzania nzima tuna maparokia 820 ambayo ni mengi, na yote yanahitaji mapadre, yanahitaji kutegemezwa, na yanategemezwa na nani? Na sisi. Yanategemezwa na nani? Na sisi. Kama mnavyojenga kanisa zuri kama hili la Sinza, ni kwa sababu ya nguvu zenu, imani yenu, na hilo ndilo litakalojenga hii Tanzania, na hilo ndilo litakalojenga hii Tanzania. Na tunamshukuru Mungu ametubariki, tuna watawa masista, tuna watawa masista hapa Tanzania kwa sasa hivi tuna watawa masista 7,105. 7,105. Na kati ya watawa hawa wazungu na wahindi ni wachache sana. Wengi wetu ni akina Yahya, ngozi nyeusi, na ndio wanafanya kazi hapa. Hiyo ni bila kuhesabu wengine ambao ni wamisionari. Tuna mashirika yetu ya Tanzania ambayo yanafanya kazi Kenya, yanafanya kazi Zambia, yanafanya kazi Burundi, yanafanya kazi Rwanda, yanafanya kazi hata Libya kwa Gaddafi. Hao ni masista wetu, na hiyo tunajivunia. Vijana wangu, mnajivunia kanisa lenu au hapana? Mnajivunia au hapana? Kama mnajivunia leo mnapata kipaimara, maana yake mnakomaa, mnakomaa, mnakuwa Wakristo waliokomaa, na mkomae kwa matendo yenu na maelekezo yenu mazuri. Kanisa la Tanzania limejitoa kuinjilisha, na sio la Tanzania tu, AMECEA nzima, kwa kutumia jumuiya ndogo ndogo za Kikristo. Na ndiyo sababu mwaka jana Dar es Salaam tulikuwa na mwaka wa jumuiya ndogo ndogo. Mwaka huu ni mwaka wa kitaifa wa nini? Wa jumuiya ndogo ndogo. Jumuiya ndogo ndogo. Jumuiya ndogo ndogo. Kweli, jumuiya ndogo ndogo, moyo mmoja, roho moja katika, ndiyo tunataka. Huo ndio uinjilishaji. Hivyo nawaalika tena tarehe 8 mwezi wa 6 twende Msimbazi kuadhimisha kilele cha Baraza la Maaskofu. Miaka mingapi? Miaka mingapi? Tumsifu Yesu Kristo.
Naam, mtazamaji wa TBC1, hiki ni kipindi cha Kutoka Kanisani, na kumbukeni leo hii tunasali na Wakristu wa parokia ya Bikira Maria Mama wa Mwokozi. Hii ni parokia Sinza iliyopo hapa jijini Dar es Salaam, na hivi sasa ni wakati ambapo vijana ambao waliojiandaa kupokea kipaimara ndio wana Askofu Methodius Kilaini, askofu msaidizi wa jimbo la Dar es Salaam, ndio anawauliza watoto hawa kwamba wakisema kwamba mnamkataa shetani, na kama walivyosikia wenyewe wanasema wanamkataa.
Na kuzurura na kutofanya homework na kutotii wazazi kama walivyopewa mitume siku ya Pentekoste. Mnashariki kwa Kanisa Katoliki, ushirika wa watakatifu, maondoleo ya dhambi, ufufuko wa wafu na uzima wa milele. Vizuri, hii ndiyo imani yetu, na hii ndiyo imani
Haya ni maelezo ama ni maelezo ambayo askofu msaidizi wa jimbo la Dar es Salaam akiwauliza watoto hawa ambao wako tayari leo hii kupokea kipaimara kwa mara ya kwanza kabisa, wakisema wanamkataa shetani, na basi kwa kweli wamependeza na wanapiga makofi wakishangilia kwamba sasa siku yao ile muhimu kabisa katika maisha yao, katika maisha ya kiroho imefika ili kumpokea Yesu. Na hivi sasa namuona askofu msaidizi wa jimbo la Dar es Salaam, Askofu Kilaini, ndio anaelekea kuketi kwenye kiti kile tayari kabisa kuweza kutoa sakramenti ya kipaimara. Naona tena narudi madhabahuni. Naam. Sasa waumini wote wanasimama.
Ee Mungu Mwenyezi, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristu, ndiwe uliyewazaa upya watumishi.
Roho Mtakatifu ukawaokoa katika dhambi. Basi e Bwana, watie Roho Mtakatifu mfariji, uwape roho wa hekima na akili, roho wa shauri na nguvu, roho wa elimu na ibada, wajaze roho wa uchaji wako.
Naam, askofu msaidizi wa jimbo la Dar es Salaam, Askofu Methodius Kilaini ndio anakwenda pale, anaketi kwenye kile kiti chake tayari kabisa kuwapatia watoto kipaimara kwa mara ya kwanza kabisa siku hii ya leo watoto wanapokea mapaji ya Roho Mtakatifu. Na hivi sasa wimbo ambao unaimbwa ni wanakwaya hii ya pamoja, Njoo Roho Mtakatifu shusha mapaji. Ni furaha kubwa, waumini pia wakishangilia kwa furaha kabisa, Roho Mtakatifu ameshusha mapaji yake saa hizi.
Ee Bwana, tunaliombea Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania liendelee kuwa mwalimu mwema na mlezi wa maisha ya kiroho na maadili katika jamii ya watu wa Tanzania. Ee Bwana.
Ee Mungu, uliyewapa mitume wako Roho Mtakatifu, ukataka hao mitume na waandamizi wao wawape waamini huyo Roho. Usikilize kwa wema sala zetu, utujalie kile ulichotenda wakati Injili ilipoanza kuhubiriwa kienee sasa mioyoni mwa waamini. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Tukuzwe Bwana Mungu, Bwana Mungu wa ulimwengu, maana kwa wema wako tumepokea.
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubaliwe kwa Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana apokee sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake, na pia kwa mafaa yetu sisi na mafaa ya kanisa lake lote takatifu.
E Bwana, tunakuomba uyapokee kwa rehema yako maombi yetu sisi watumishi wako, pia utujalie tufanane na mwanao, tuzidi kumshuhudia siku zote, tushiriki ule ukumbusho wa ukombozi wake, kwa maana Yesu Kristu mwenyewe ametustahilisha Roho Mtakatifu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristu Bwana wetu.
Amina.
Bwana awe nanyi.
Shukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki tukushukuru daima na popote, Baba mwema, Mungu mwenyezi wa milele. Wewe umetimiza fumbo la Pasaka na kuwajalia Roho Mtakatifu wale uliowafanya kuwa wanao, kwa sababu ni ndugu zake mwanao wa pekee. Hapo mwanzo wa kanisa, huyo Roho Mtakatifu aliyafundisha mataifa yote kumjua Mungu, akawaunganisha watu wa lugha mbalimbali katika kuungama imani moja. Kwa hiyo watu wote wanaishangilia Pasaka kwa furaha kubwa sana popote duniani. Hata na majeshi yote ya malaika wa mbinguni wanaimba wimbo wa utukufu wako wakisema bila mwisho. E Bwana, kweli u mtakatifu, na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki. Maana kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao na kwa uwezo wa Roho Mtakatifu unatia uzima na kutakasa vitu vyote, wala huachi kuwakusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata machweo yake wakutolee sadaka safi. Basi tunakusihi, e Bwana, uzibariki dhabihu hizi tunazokutolea, upende kuzitakasa kwa Roho wako, ili zigeuke kuwa mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Usiku ule alipotolewa, yeye mwenyewe alitwaa mkate, akakushukuru, akakutukuza, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle wote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akatwaa kikombe, akakushukuru, akakutukuza, akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe wote, hiki ni kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Tutangaze fumbo la imani. Kwa hiyo, e Bwana, tunapokumbuka mateso ya huyo mwanao na kufufuka na kupaa kwake mbinguni, tunapongojea na kuja kwake mara ya pili, Tunakutolea kwa shukrani sadaka hii yenye uzima na utakatifu. Tunakuomba uiangalie na kuikubali hii sadaka ya kanisa lako uliyotaka kutulizwa nayo. Utujalie sisi tunaolishwa mwili na damu ya mwanao, tujazwe na Roho wake Mtakatifu, ili tuwe mwili moja na roho moja katika Kristo.
Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na mitume na mashahidi wako wenye heri, na watakatifu wote ambao daima wanatuombea kwako.
Tunakuomba e Bwana, sadaka hii ya kutupatanisha nawe ilete amani na uokovu duniani kote. Uliimarishie kanisa lako imani na mapendo hapa duniani, yaani mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Benedikto wa 16 na askofu wetu mkuu Polycarp Kardinali Pengo, askofu msaidizi Method Kilaini, maaskofu na watumishi wako wote pamoja na taifa lako lote.
Usikilize kwa wema sala za jamaa hii iliyo hapa mbele yako. E Baba mwema, kwa huruma yako wakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani. Wapokee katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia katika hali ya neema, nasi tunatumaini kujawa na utukufu milele katika ufalme wako. Utujalie hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu, aliye asili ya mema yote.
Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima na utukufu wote daima na milele. Na sasa tusali kwa imani ile sala aliyotufundisha Bwana wetu. Baba yetu
Uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Tupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Ee Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, utuepushe daima na dhambi kwa huruma yako, tusifadhaishwe na jambo lolote, tungojee kwa matumaini kurudi kwake mkombozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
Ee Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, na waachieni amani, wapeni amani yangu, usizitazame dhambi zetu, la tu imani ya kanisa lako, ulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala daima na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Tutakiane amani.
Ndiye mwana-kondoo wa Mungu aondoaye dhambi za dunia. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya Bwana.
Ee Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona.
Mwili na damu ya Kristo vitulinde tupate uzima wa milele.
Amina.
Naam, mtazamaji wa TBC1, hiki ni kipindi cha Kutoka Kanisani, na huu ni wakati mwafaka kabisa ambapo Bwana Yesu ameweza kuiandaa karamu yake takatifu, na waumini wa parokia Sinza wanakualika basi hapo nyumbani, pengine hukuweza kubahatika kuhudhuria misa ya asubuhi. Hivyo basi waumini wa parokia Sinza wanakualika uweze kumpokea Yesu Kristu akiwa mwili hai, mwili na damu yake. Aulaye mwili wangu, kama unavyosikia ndio wimbo unaoimbwa hivi sasa na kwaya hii ya pamoja kutoka parokia hii ya Sinza iliyopo hapa jijini Dar es Salaam. Ni Jumapili ya 7 tokea tusherehekee sikukuu ya Pasaka, na leo Bwana amepaa.
Unipe na pendo lako, unipe
Waimbaji wamependeza kabisa siku hii ya leo, ikiwa ni Jumapili ya kupaa Bwana, wanaimba karibu Bwana, karibu Bwana moyoni. Bila shaka mtazamaji, na wewe unapata hamu kabisa ya kuwa na Yesu. Basi muite Yesu ukiwa hapo nyumbani, pengine unaumwa au pengine ukupata nafasi ya kwenda kanisani asubuhi. Hivyo basi waumini wa parokia ya Sinza wanakualika na kuambia karibu, karibu moyoni Bwana, na wewe ataweza kuingia kwako, kwani anasema sikio lake si zito hata aweze asisikie. Kumbe ni wepesi kusikia. Yesu anakuita hapo ulipo uweze kumpokea.
Bwana katika njia yenye haki. Karibu moyoni mwangu, karibu, karibu Bwana. Karibu moyoni mwangu Bwana, karibu nakukaribisha. Karibu moyoni mwangu, karibu, karibu Bwana. Karibu moyoni mwangu Bwana, karibu nakukaribisha. Karibu moyoni mwangu, karibu, karibu Bwana.
Mtazamaji wa TBC1, misa ndo inaelekea ukingoni hivi sasa, na Askofu Methodius Kilaini ndio anakomunisha watoto hawa waliopokea kipaimara siku hii ya leo. Na misa ya leo imeongozwa na Askofu Methodius Kilaini na vile vile akisaidiana na Padre Anthony ambaye ni katibu wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania pamoja na mapadre wenzake kutoka Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, ndio ambao ameweza kukuletea misa hii maalum kabisa ya Jumapili ya 7 ya kupaa Bwana. Na vile vile misa hii ilikuwa ni maalum kabisa kwa kusherekea jubilei kuu ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Askofu ndio amemaliza, anakwenda madhabahuni tayari kabisa kumalizia misa hii. Na misa hii nimeshirikiana na Padre Revocatus Makonge, vile vile mpiga picha ambaye nilikuwa naye katika pilika pilika za kuletea haya ambayo misa hii ni Abeid Butu.
Ee Bwana, umewapaka mafuta wa Kristo hawa kwa Roho Mtakatifu na kuwalisha sakramenti ya mwanao. Uendelee kuwajalia neema zako siku zijazo, wapate kuwashinda maadui wao wote, walifurahishe kanisa lako kwa utakatifu wao na kwa matendo yao ya upendo, wasaidie kulistawisha duniani. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristu Bwana wetu. Tuinamishe vichwa vyetu na kupata baraka. Bwana awe nanyi. Awabariki Mungu Baba Mwenyezi aliyefanya ninyi kuwa wanaye wateule mlipobatizwa kwa maji na Roho Mtakatifu. Awalinde kwa upendo wake wa kibaba. Awabariki mwanaye wa pekee aliyeahidi kwamba Roho wa ukweli atadumu kukaa katika kanisa, na pia waimarishe kwa nguvu zake katika kuiungama imani ya kweli. Awabariki Roho Mtakatifu aliyewasha moto wa mapendo katika mioyo ya wafuasi, nanyi mliokusanyika hapa awafikishe pamoja bila dhambi kwenye furaha ya ufalme wa Mungu. Na baraka yake Mungu Mwenyezi, ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu iwashukie na kukaa nanyi daima.